Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa mashindano haya kuisha salama. Mvuto na muitukio umekuwa mkubwa kabisa. Shukrani zangu za dhati kwa watu wote waliojitokeza katika mashindano haya. Namshukuru Mwenyezi Mungu, yameanza vizuri na yamemalizika vizuri. Vitu matatizo yaliyojitokeza katika mashindano haya tunaomba tuvumiliane. Inshallah kama itatokea mashindano mengine kutakuwa na surprise kubwa nyingi sana. Kwa hiyo watu vipaji mmeviona na naamini vipaji vilivyoonekana vitafanyiwa kazi. Kwa hiyo shukrani zangu sana za dhati naonesha kwa timu zote zilizoshiriki. Kwa hiyo sina mengi ila niwatakie mafanikio mema katika maandalizi yenu makombe yanayokuja. Lakini kubwa zaidi nitoe shukrani za dhati kwa viongozi wote tulioshirikiana ili mradi kulitekeleza hili jambo kwa pamoja na mashabiki na viongozi kwa ujumla. Tumaini langu kuona katika kila tulichokifanya tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi sina mengi ya kuongea ila shukrani zangu natoa za dhati kwa sana kwa viongozi wangu ambao tulioshirikiana mwanzo mpaka mwisho. Lakini kubwa zaidi muniunge mkono mimi nikiwa kama Home Computer ambaye najihusisha na vifaa vya laptop, desktop, hard disk na vifaa vyote vya electronics. Tunapatikana pale Kariakoo, Mafia na Msimbazi. Fikeni pale mtunge mkono ili mradi vipaji vya vijana wengi mtaani waonekane kupitia sisi. Kwa hiyo sina mengi, shukrani sana, hongereni sana. Kijiji chenu kitazidi kukua kupitia Home Computer inshallah.
Ushindi wa goli 1-0. Hebu tuambie mchezo ndani ya dakika 90 umeuonaje? Ulijipangaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia leo kuchukua ile kombe, kwa sababu mpinzani wangu alikuwa sio mtu wa kawaida. Kwanza nilikutana naye katika hatua ya makundi, tukacheza naye, kwa hiyo nikamjua mpinzani wangu vizuri.
Kocha, kwa mara ya kwanza nadhani hili kombe ndo nalichukua. Ni msimu wa kwanza tajiri? Msimu wa kwanza. Na Warriors mnakuwa mabingwa wa kwanza. Kwanza unajivunia kwa hilo?
Kwanza najivunia kwa sababu kocha kijana ambaye mwenye mafanikio ya kwanza. Kombe limeanzishwa nyumbani, wakanifuata vijana, bado tunaomba uichukue timu kwenye kombe letu. Na kweli mimi nimepokea timu katika mchezo wa pili. Baada ya kufukuzwa yule kocha, mimi nikaichukua timu. Nashukuru Mwenyezi Mungu nikapambana katika mechi zote, sijafungwa hata mechi moja.
Okay.
Na huyu mpinzani wangu niliocheza leo namjua vizuri kwa sababu nishacheza naye hatua ya awali ya makundi.
Okay.
Kwa hiyo mapungufu yake nikayatumia.
Bwana, pira tumeona leo limepigwa sana. We ni kocha ambaye unashabikia timu gani kati ya Simba na Yanga?
Mwananchi.
Mwananchi?
Mwananchi.
Gamondi mtupu.
Sana. Sio na mfumo ule. Nilimpiga mtu 5 hapa uwanja huu. Mtu alikula 5 hapa.
Uwanja huu?
Huu mtu alikula 5.
Bwana, watani zako wanalalamika sana kwamba wewe kama unapendelewa pendelewa hivi.
Yani sasa hivi kwamba tunachokifanya tunaandaa bakuli.
Okay.
Kwa sababu wale wenzetu wale kidogo imekuwa kidogo kuna matatizo. Mara yule babu mshahara hujapatikana. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga mpo hapa? Kwa hiyo hapa kama mtu ana 100 na 200 na bosi kama vipi hapa moja kwa moja nisaidie mchango wako ili tupate kuwapa wenzetu upande wa pili, kwa sababu mishahara kidogo inakuwa kidogo shida.
Unapitisha bakuli hapa Simba wachangie.
Hapa hapa. Naanza na mimi mwenyewe.
Bwana, kocha wa Warriors anaanza kupitisha michango hapa kuwachangia Simba.
Atoka kidogo masibu wangu.
Bwana, tarehe 20 lakini sio mbali.
Tarehe 20 ni sawa sawa. Naweza nikasema kama mke wako umemuoa. Kwa hiyo muda wote ukimhitaji lazima aje.
Basi sawa.
Sawa, nashukuru.
Tajiri, si tunajua kati ya Simba na Yanga wewe lazima uwepo upande mmoja hapo. Mashindano yamefana kweli kweli. Hebu tugusie kwanza kati ya Simba na Yanga. Mbona kama kuna vinasaba hivi navyo naona hapo?
Kwa upinzani nipo mimi ni Yanga, Dar es Salaam Yanga Africa ndo chama langu forever. Kwa hiyo naunga mkono na imani tarehe 20 mtani kitamkuta kitu. Al-Qaeda ajiandae. Mtani Simba kitamkuta kitu. Kitamkuta kitu kizito. Kwa hiyo ajiandae tarehe 20 kitamkuta kitu kizito. Kamati ya mashindano tunapambana vizuri, imadi kwa support pia.
Hii kamati ya mashindano mbona kama imejipanga hii kupeleka ubingwa Warriors kwa mashabiki wa Yanga?
Tumchinje So Warriors tu. Hadi Simba anaenda kufa kwa Mkapa hapa.
Kaka, umesikia maneno kutoka kwa tajiri?
Maneno tu hayo, kwa sababu anafahamu kabisa kama mimi kamati ya roho mbaya ya Simba Sports Club. Unaona? Tunapoamua jambo letu linafanikiwa. Na ndio maana yeye akamuona kabisa mtu anayefaa katika mashindano haya, akamuita Al-Qaeda basi. Na ndio maana mashindano yameenda. Na ndio maana timu aliyokuwa anaipenda ya Ola City imechukua kombe. Unaona? Sasa yeye tarehe 20, ndugu yangu, nikupe pole sana.
Kwa sababu tarehe 20 Alkeda Basi atakuwa ndani ya nyumba na kufungwa kwisha. Kufunga kwisha. Kwa hiyo mwanzo mwisho. Nimekaa toka nimekaa mimi.
Labda mfunge Ramadhani.
Toka mimi nimekaa. Unaona? Tumefungwa sana.
Labda mfunge Ramadhani.
Tumefungwa sana.
Kaka, Ramadhani imeisha kaka.
Labda Ramadhani ijayo wana Ramadhani yao Simba hawa. Labda na Ramadhani wao washinde.
Kwa sababu
Lakini atakufa kwa Mkapa.
Kaka, lakini kidonda hakijapoa cha tano.
Kidonda hakijapoa na tunafahamu sehemu hilo waliotupiga sisi tunaijua. Njia waliopita wenyewe tunazijua. Kwa hiyo ni kitendo cha kuruka tu. Kama Warriors City waliweza kuruka ukuta, Sembusa Simba Sports Club.
Mashoji
Yanga hii ambayo hata striker anaweza kucheza baka.
Yaani Yanga hiyo hiyo ambayo wanalilia goli ambalo limegusa mstari, hiyo hiyo naona inatobolewa na mnyama.
Tunapasua tunapiga pale pale kwenye sindano wanapasua shujaa. Sasa tunaua kabisa. Mashujaa wamekuja wameanzisha, sasa tunamaliza.
Abduli, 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 wewe baki kwenye kompyuta kaka.
Mashujaa wameanzisha, sasa tunakuja kumaliza kabisa. Huyu atakimbia huyu. Huyu anakimbia huyu. Huyu anakimbia.
Baki kwenye kompyuta kaka. Huku tuache. Kaka, huku tuache.
Huyu atakufa vibaya sana huyu.
Unapozungumzia mbuzi, unazungumzia mbuzi kweli kweli. Mbuzi wakubwa, mbuzi wameshiba, mbuzi ambao wamenona kweli kweli. Hawa mbuzi bwana wanafaa kwa supu bwana. Hawa mbuzi wanafaa kwa supu bwana. Umeona? Hatari mwanangu mwenyewe. Umeona bwana? Mbuzi wawili wako hapa bwana. Huyu ndiye ambaye hawa ndio wawakilishi wa Warriors FC ambao wanakuja kuchukua mbuzi wao na wakiwa wamevalia medali zao za dhahabu. Picha ya ukumbusho inapigwa hapa wakiwa na zawadi zao zote. Bwana, kuna Golden Jazz. Hizi bwana ni Golden Jazz ambazo zinaonyeshwa hapa zikipigwa picha hapa za ukumbusho. Ni Home Computer Cup, mashindano haya 2024 yakiwa yanatamatika hivi kwa Warriors kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Golden FC katika dakika za mwanzo kabisa kipindi cha kwanza. Na hiyo ndio seti ya jezi ambayo Warriors wanakabidhiwa hapa tayari bwana, kwa kutamatisha kile ambacho sisi kimetuleta hapa. Mpira unaanzia mtaani na mtaani ndio hapa, na sisi tunaamini vipaji viko mtaani, na nadhani watu wenye mpira wao wamejionea vipaji ambavyo vimetokana na mashindano haya bwana. Hizi ni update tu ambazo sisi tunakuletea kutoka mtaani kwako, ambapo hapa mashindano ya Home Computer Cup yalikuwa bwana yana
Dura kutoka Warriors City
bwana, wafungaji bora ni Dula kutoka Warriors.
kutoka Wakali.